Kuna boy fulani tulikuwa tunamchoranga tattoo. Ana draw kibuyu, unajua mtungi?
Kibuyu ya Rina ya mafuta.
Mtungi hiyo.
Ya mafuta.
Would you rather take 200 cash right now or flip a coin for 40 million?
Juice cola ati tupatane
The name Kaburi.
Makaburi.
makaburi.
You know the vibes. Welcome to the Gabs and Giggles. Is your boy, that guy AJ, AJ Africana. What's up?
What's up? And this is Chela, Auntie Wamado.
Umesikia?
Yes, welcome. We're so happy to have this episode with you guys. Yeah.
Hi. It's the Noraya, of course, Noria, and we are back again, and we are so happy leo. Naona hata watu wanashine.
Tumetry.
Yeah.
Settings, man, settings. Inaitwa settings.
Walai.
Otherwise, mko fiti?
Kwa salama.
Kabisa.
Your week zimekuwaje?
Me, yo.
Share a long week.
Unaona venye ameanza?
Yo.
Narrate. Tuko na time.
No, ni ile tu situation yenye. I don't know, Dad, if you're watching this, I love you and I respect you, but nimekuwa mtu mkubwa. Like, kufuatiliwa. Mi sipendi. Yeah, so you know, kidogo inasumbua.
Hiyo ndio mikakati.
Hiyo ndo mikakati. But hiyo inasumbua kidogo, but we'll work around that, yeah.
Hey man.
Yeah.
Hey man, mi mazee nimekuwa fiti. Like of late I'm so peaceful. Hakuna mtu mwenye ananisumbua, no one is disturbing me.
Na ule bosi.
Jamaa man. Hey, kwanza saizi actually I'm in a very peaceful space, man. Nimetulia tu na msijifanye mjaona nywele ni mpya.
Hey, hey.
Ai, ai.
Msijifanye mjaona.
Ooh, ASAP, is that you? Ni ASAP Rocky.
Hey man, mi niko fiti. Noraya, what's up?
Mi nitasema I've been good. I've been doing good, as you can see. I can say wiki yangu imekuwa 2 years. God.
2 years.
Like, hey, unisikii.
Geshangashi.
Anyway, like I'm saying, as in there's thoughts about life, but above all, tunapea to God, because at the moment, we cannot do anything but try.
Yeah, for sure, for sure, man.
Yeah.
Yeah, sure.
A lot is happening in Kenya, man, but today we are just about to break down everything, but with fun, fun topics, man, that will
A lot.
Yeah.
make you enjoy the episode. Thanks for the reception with
Period.
Yeah.
the first episodes. Make sure you subscribe to our channel, Gabs and Giggles KE. You know what it is, man. Let's get into it, Noraya. Yeah.
So, tunaanza na, wait. So, what is a moment in your life that changed everything? Like, everything. Okay, I feel there's a big change in whatever happened.
In my life, I think high school.
Yeah.
High school, but then me, the part that I've done a lot in my life ni the high school part, man. Ilikuwa so much. Kwanza mimi high school yangu was so much fun. But then unachikizi shida ya kwa nazo high school muski hakuna yenye nishai encounter ile sana because in our school seme tu sijui venye ili kuliendaenda, man. Mi but high school, my high school yangu ilikuwa fun, man. I liked it over there. But unajua chuo nilienda haikuwa the school of my choice.
Oh.
Ilikuwa my parents' choice.
I feel like everyone inakuanga hivyo, almost everyone, by the end of the day.
But I suffered still, so.
Ilikuwa nini yako? Your choice.
High school, yeah, it was, but
Mi by the mimi nili accept kukaa hiyo chuo like nikiwa sasa form 2 that time ama form 3 ndio sasa nilijua enyewe nothing is changing.
pigwa na butwa.
But venye niliingia form 1 it was so easy for me. Like COVID kwanza ilikuja hiyo time tukiwa high school, si ndio? And everything changed, man. Even the school routine ika change. But mi naweza sema my school was fun. Ilikuwa fun kwa hizi vitu fun, not academic wise.
Oh, okay.
I did 80% co-curricular and 20% academics, but
20%.
Yeah.
my academics was school pia. Hakuna ati siku nishai struggle na academics, kunini the results ni nini. Hakuna siku nishai ati ile struggle.
Yeah.
Yeah, I think high school changed my life in some way.
Okay.
Mimi, I feel like the moment that changed my life was losing my mom.
It was hard, man. Alafu ilikuwa period mbaya, man.
Ilikuwa like, yeah, it was
Mbaya, yeah.
Very bad period.
Cause
ati Friday then Monday KCPE.
mi nilikuja kujua after tumetoka KCPE, si ndio? Yeah.
Nilishangaa, nilipigwa na butwa. But God is so faithful because I feel like he replaces whatever he takes.
It is.
So it's made me get mentor moms who have guided me spiritually, mentally, emotionally, financially. Yeah, like, hey, I'm not complaining, but that changed my life completely because especially for my like elder sister, she had to become a mom to us.
Yeah.
So it was a life-changing moment for all of us. And my dad too. Anafaa kuwa baba na mama. And then, you know, ni Kalenjin man, so kitambo alikuwa siku hizi lazima tubembeleze, tuambie, you're my daughter.
Yeah.
Yeah, so, yeah.
And for a minute you're atheist.
Mimi.
Yeah.
Z. Hey, yo.
Wallahi ushani show.
Z.
Wallahi.
No, it was just, oh my God. Hey! Umenishangaza. Hiyo kitu
Hey, uja
Wallahi ushaniambia huko ma 20 kitambo.
imenishangaza sana.
uamini.
I mean, I've never been an atheist. I've just been questioning God for a while.
For a minute though.
Yeah.
There's a difference. I feel like if you question God, you don't really expect answers, but ni part of grief.
Yeah. Yeah.
Hey, atheist where?
Yeah, man,
Eh?
Yo.
but I'm so sorry for that.
Yeah.
Because I vile nikiconsider you all were so close, man. And everyone was so close to your mom.
Yeah.
Alikuwa,
Unakumbuka Mr. Onyonyi akilia?
everyone was so close. So.
She was a loved woman.
For context, this happened when we were in primary, no?
Yeah, she was.
Yeah, primary.
And now her mom, wewe ulikuwaga chairperson something, no?
Yeah.
Sasa alikuwaga ametambulika, she was there.
Yeye ndo alikuwa first lady.
No.
Yeah.
How about you, Nadia?
Personally, I feel like Corona period changed a lot of things because at that time, ndio, like I feel like my grandpa, let me call him my grandpa because he always had my back.
Yeah.
Aligonjeka and then so many tables turned. So pesa unajua imeenda 'cause amewekwa oxygen, vitu kaa hizo. So at this point is when everyone had to wake up and go work. So I feel like that changed a lot of things in my life because ilibidi nizoee, as in you aya sacha niseme tu. By that time mimi I knew kila kitu nataka I'll get, you see?
Yeah.
But by that time pesa imepungua, everyone had to part ways, my mom had to work because tena Corona 2020, my dad died that year the same time.
It was crazy, man. Yeah.
So my mama had to work extra hard. So hii time si yenye nilikuwa nashinda nimesema ati nipe nipe. I had to learn you have to be patient, you have to work, you have to save, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
I feel like Corona period changed a lot of things in me. Nikaanza hadi kujua I need to work for myself, nafaa nitafute, nafaa nijue kusave, vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Me, but then nikispeak from the COVID-19 angle, I think me really changed my life in a way that I accepted that I can never be a professional soccer player. Najua mimi nilikuwaga najiambia there is no way I'm 16 years old and I'm in Kenya. Mi nilikuwaga kwa akili yangu nilikuwa najua nikiwa 16 maybe I'm in Arsenal, Chelsea or Barcelona, bro.
Hey. Oof.
Venye saa COVID ilikam hadi mimi by then niliendanga high school nikijua I'm not doing high school in Kenya.
Yeah.
Venye sasa COVID ilikam and everything shut down.
Shada, yeah.
But I feel like pia hiyo COVID-19 saa after saa hizo lockdown zimeishaisha, kuna hii period saa tuliingia training. Nilikuwa cheza timu ingine huko Kiambu msee, na I never played a single match. I was just ilikuwa na saa noma.
Well, I
I never played a single match. I think nimecheza one friendly na niliingizwa hadi game ikienda kuisha, but nililearn a lot because hadi wase tulikuwa cheza nao were so bigger than me. Alafu my friends pia walikuwa wanoma kuniliko at that time. But sasa hiyo ilinipatia ile dynamic ya as in vitu sio hizi venye zinakaa. But sasa hiyo period ilinisaidia through my high school life kukuwa like a star in soccer in the high school period, man.
Hey. Ooh, okay.
Na it was so much fun.
Star.
It was so much fun, man. But it's good, man. Here we are doing podcasts.
Yeah.
Hadi hiyo stuff ya sports kwanza ilishanga kwangu, and I just turned everything to content creation and media. And I feel like it's good, man. I like it here.
Yeah. May I have a question for both of you, yeah? What's that one belief that you had 5 years ago or a couple years back that you no longer have right now? Yeah.
Go first.
Personally, acha nianze na I used to believe, unaona 5 years ago I was a bit, nilikuwa mdogo and nilikuwanga najiambia ati mtu mkubwa hawezi kosa pesa. That's a belief.
Haiwezi kosa mia.
Exactly. I used to be like, mnakosa aje pesa? You see, 5 years ago.
Yeah.
And I used to be like, pesa itafutwi, like mtu achoki. There's a time that unafika you just have money. Sawa. I used to ask, as in, no matter venye nilikuwa naona like watu hawana pesa, I used to be like, si ati hawana kabisa, ni ile hawako in a certain higher class.
Yeah.
So by now, personally, I would advise people, anza back then, start doing it back then, anza kustruggle, because unaweza kosa pesa. That's a belief I used to have back then. I used to believe, unakosa aje do.
Yeah.
Yeah.
Ujue mimi nilikuwa semanga, nilikuwa naonanga life is so much easy. Design nilikuwa nasema nikiwa 20 years nitakuwa ati na wife.
You see, exactly.
Guy.
Na ujue nilikuwa sema hii nikiwa 18 hivi.
Exactly.
Hadi nilikuwa naambia wasee, mimi maana kuna ati venye niko 20 na niko broke, bro.
Nani?
Nitakuwa na mtoi na wife. Na nilikuwa so much sure about it. Until sasa venye nimetoka nikaanza kuona, nyewe vitu kwanza zinaenda mbio msee. Alafu hadi hiyo ati wife at 20. It's crazy. Si kaa kitambo venye wasee walikuwa.
Yeah.
Yeah.
Kitambo hadi wasee walikuwa wanapatanga watu wakiwa so young. Lakini sasa man, sasa hadi bado hadi hajakuja kwa akili yangu hadi.
Yeah, hata mimi. I used to believe like by mtu ako 20 anafaa kuwa tu asha make it.
Man.
As in, I used to see 5 years ago nikiwa mdogo, I'm like, ai, ai, huu mtu ako 20 na anaendesha gari, you see?
Kwa 20 tena. But
Yeah.
So,
mimi kitambo, 5 years ago, I believed education was the only
hey, hiyo ni another
way to success.
to success, yeah.
And right now, I feel like different things work for different people.
Wa. Yeah.
Kuna watu ni wajanja hii town, kuna watu wenyewe ni education, kuna watu ni generational wealth.
John, yeah.
Well, you see.
Mtu, hey.
So I feel like people should just find their niche.
Yeah. Yeah.
If academics does not work for you, it's fine. You're good at soccer, you know. We ni mjanja, we unaweza survive Nairobi.
Yeah.
Do it. So, and also at people's opinion, it matters a bit.
Mm-hmm. Yeah.
But me, I don't think like mtu hani pay food, hani nini nini, anaweza kuja niambie like expectations zako and I'm living my life to that.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hapo kwa education kwanza.
But mi na feel as much as times imechange, design education is not the only way out. Mimi naonanga it's so much important to get learned, man.
But yeah, it's true.
Yeah, it is.
So much important.
I usually tell people just have the papers.
Yeah.
Yeah, man.
Kuwa nayo. If you have another thing, ni sawa, but just have the papers.
Hadi bedhe mse mwenye ame go through the system, hadi kama hakuwa that bright, but anakuwaga tu na ile at least unaonanga huyu ni mse mwenye amesoma, at least anajua kitu anadu, man.
If you're able to. Yeah, it's true.
Yeah, mi na feeling it's so much important to get educated, man.
True.
What's the weirdest compliment you've ever gotten?
Acha mi niseme kabla hivyo. Haikuwa weird. It's just that no one has ever told me that.
Eh? Mm-hmm.
This guy, of course it's a guy. I love compliments from women because they're genuine, period.
Yeah, it's true. Yeah.
But when it's a man, anyway, this guy was like, you really have nice melanin. Naturally, I feel like my mind is tuned kuambiwa, hey, yo, you know? So that was not weird, but I've never received such a compliment in my life because he was like, you really have nice melanin.
Such a, yeah.
Where are you going? Can I drop you? So yeah, that one.
Okay. Personally, I feel like yangu ilikuwa weird because hii ni kitu sijawahi. So anyway, someone told me, no, mimi na msiniangalie. Sinanga like nails za mikono, but that person so and was like, ati ukiangalia miguu yako na mikono, I feel like if you leave your nails to grow, you'll have cute nails. It bothered me because Mi sinanga nails za mikono, so mbona uniambie such a thing? Is it to make me, yeah, is it to make me feel,
Ilikuwa security.
In a sound backhanded, like, yeah.
yeah.
Mi man, for sure sidhani kama nishaipata any weird compliment.
Walai.
Hadi mi tuseme bidhee mimi I don't take compliments so serious bidhee. I really don't. Like, lakini unaona compliments za services hizo nawaga serious,
Eh,
Yeah.
hizo one appreciate. Lakini hizi zingine I really don't, man. Mse kama anakuleka hadi anaweza ona tu stuff hii stuff tu ni mbaya kwako, lakini atakwambia it's good.
Yeah.
And it's so yeah, me hadi I'm not big at in complimenting ati nitasema it's no.
Yeah.
Mi we ukiona tu kitu ni poa, we tulia, but services, compliment me on services. Tell me I'm good at this, tell me I'm good at this.
yeah.
I'll appreciate. But hizi vitu zingine, no bro.
But I feel like men should receive more compliments because I feel like that's flowers for them because not most men receive flowers.
Compliments, yeah.
So if you compliment a man, it means a lot.
But me I do feel like people wasi wengi sana huwa get the flowers they deserve, man. Sana sana unacheki why this I won't sema hii man. Itakuwa cancelled, but niseme it's bad. Hadi nyinyi niko sure mtani cancel. Niseme
Unaonaje?
me I feel like policemen should get flowers. Okay, some, not all. Some wale wenye wanakuaga so much wako na passion ya stuff wana do. By the way, hebu imagine if there were no, if there kama hiyo nini ingekuwa kabisa hiyo stuff ya security. Mbona mnaweka hizo faces? Okay, I know policemen siku hizi wamekuwa so much shit. But acha tuseme kitambo. Like unakumbuka hizi time zenye kulikoga na hizi vitu za Westgate, ati Westgate Al-Shabaab wamekuja, mnakumbuka hiyo time? Hiyo time polisi walikuwa wanafanya kazi. Kwanza nakumbukaga hiyo scenario ya Westgate. Hiyo day tulikuwaga shule. Hiyo stuff ikihappen, si ndio?
Yeah.
And the roads in Westlands zilikuwa zimefungwa and stuff. Sa hapo the policemen ndo walikuwa wasaidia wase as in hiyo time, but now yeah, amekuwa shit man. Siku hizi hadi mapolisi sijui wanafanyanga nini bro. But then niliachapia story fulani, okay, out of topic kidogo. Kuna hii time hadi ilikuwa last week but one, tumeenda na brother yangu kucheza basketball in a GSU camp. Huko mse mwenye anapitianga Utawala anaijua. So tumeenda kucheza basketball. Sasa tumeenda, tumefika kwa gate ya kucheck in. The first officer ametuambia mmeenda kucheza basketball, it's fine. You can go ahead. Tell me why as we go through the pathway another cop anakuja anatuita, you we vijana, ujue sasa makopo wana ile accent fulani yenye wanaongeanga nayo.
Yeah, ukali.
Hiyo ya the accent. Mnaenda wapi? Tuambia tumeenda kucheza basketball, tushapitishwa hapo kwa barrier. Ni barrier, hiyo stuff inaitwaga barrier. Sasa tumeenda and akaanza tu maswali za ufala. Mbona hujanyoa? And I'm like, bro, what does basketball have to do with kunyoa? Alafu unajua mimi bro wangu anakuanga short tempered, akaamua kuenda because angecause chaos. Ujue nilikalisha hapo in 1 hour 30 minutes ati wanangoja captain akuje tupite naye. Mara nikachukuliwa ID and I said I'll never go play there again, man.
Wow.
Mnaweza kula hiyo game.
Yeah, but some deserve their flowers.
Yeah, sawa.
Some.
Yeah, some.
Yeah.
What's your go-to embarrassing but funny story or moment?
Hey, go to so it's this time it was in high school. So exams are coming, so ndio? And we got the computer students, mimi nilikuwa fanyanga comp. So we got the leakage. Lakini tulipata kwa computer lab because tulikuwa fanyanga projects. So we got the mathematics leakage and chemistry leakage. So mimi nilikuwa na dwell sana on chem because at least in chem I could ningeenda nisome na ninge compared to mathematics, which was so poor in math, so hadi hiyo sikushughulika nayo. So in chemistry tukaget keep from the other students. Tulikuwa tu kama watano, tulikuwa kama wanne, and then we added another friend of ours called Ayoze. Ayoze. So tukaendanga extending room that night, tukaenda kufanya tu. Sasa mimi na Ayoze kwanza nikafichanga paper 1. Mimi sasa tukaenda tukafanyanga na Ayoze kwa sababu mimi na Ayoze tulikuwa tuna compete in exams and the other guys pia. So tukienda kufanya, tunafanya tu vizuri, paper 1 tukafanya successfully.
Tukaenda and we passed the paper 1, mimi na huyo boys tukiwa tu wawili. Then sasa paper 2 was the following day. Sasa tukaenda like the whole gang, mimi, Ayoze, Appetizer,
Nilikuwa na
and
Imagine.
high
nani
Hadi
school.
and yeah, and Nesh hadi tulikuwa wanne actually, yeah, sa plus me.
appetizer.
So si tumeenda sasa, sisi tulikuwa at least brighter brighter in the class, so tunafanya tu paper 2 vizuri, paper 2. And sasa mi sijui, actually I feel like someone snitched on us, bro. No way tuko extending room at 11, and this is a story that we never shared kabisa, no one ever knew in high school hadi. So si tumeenda, me and my boys tunafanya, and then the chemistry teacher from the other stream that we had get kept from comes in, and he was the senior master at the time, and he was the HOD in chemistry in the school. So he comes in, so the nini, tukastuka, but hatukushow. Tulikuwa na nini za literature, some stuff za kurevise za literature, tukaekelea juu, bro. And so the teacher come, ndio sasa nikamini hii ni stuff yenye msee amesnitch on us. He came tu vizuri, me and Appetizer were like popular in the school juu tulikuwaga tunafanyanga stuff za nini, entertainment, journalism, sports, so tulikuwa julikananga even with the teachers. So the chemistry teacher came in, alikuwa so much fun. He came, AJ and Appetizer, and he laughed. Then he went to Brian Murithi, huyo Ayoze alikuwa class prefect, our class prefect. Then so sisi tulikuwa prefect sisi wote, and then the other guy alikuwa CU something in CU. So si tumekaa hivi, tuko na literature stuff, so amekuja akaniita na jina yangu, "Awinda, mbona mna revise literature na kesho tunafanya chemistry? Hebu nione." Akatoa hivi and he saw the chemistry paper too, bro, ikiwa hapo, bro. And akaangalia hii, akajifanya hajaona, akaangalia hii and he was like, "Ah, mna revise mtihani ya kesho."
Yai.
It was so much embarrassing because me, I'm the games captain in the school. Appetizer is the entertainment captain. I was the class prefect, and the other boy ni CU something. Sijui alikuwa CU, sijui treasurer.
Ah, kwanza huyo wasiu amechoma.
Huyo huyo afai, hata afai.
Man. And sasa unajua sasa ikakuwa a whole thing.
Mbona mnamweka hapo?
Imagine ilikuwa around 11 p.m. So akaza tupeleka, uzuri ni akutupiga. Juu mimi angetupiga, mimi yenyewe ningezua tu nifukuzwe, man. Mi kwa zile kupigwa na madharau ile sitakangi, ile ati umepigwa makofi. Ah, hiyo mi singewahi itikia in high school. So tukapelekwa interrogation, ni interrogation, anatuliza one by one, one by one. Hii mlipanga aje, mlipata wapi, nini nini. Akatuambia tuandike some letters za kuconfess. And time is ticking, time is ticking. I conclude the preso, you know, the preso in the school. Tulikuwaga na some sort of mimi naye tulikuwaga rivals in a weird manner because I had my crew which wanted me to be the school capi, and sasa yeye, but hii story acha nisingilie because it's another long story why he became the captain at that time. So akaenda akamuita ni nini, and mimi saa nilikuwa najua ni yeye ndo ametusnitch kwa sababu tulikuwa rivals na yeye. Sasa ikaenda hivyo, and sasa aka include some other, aka include boarding master na dean of academics in that story. And tukaambiwa, because nyinyi ni prefects and mko na msee CU, hatutaki kuruin your reputation in the school, so what you all will do, mtatuhonga. Imagine. Na akasema hii story siwaipiga mahali. Mi nikasema, no way,
Ndo huyu wewe
Ndio
bro,
hapa Gabs
huyo.
no way, no way, mi sikuongi.
and Giggles KE.
Akasema is either mfanye hivyo ama mwende home. Mi sasa nilikuwa najua home sasa ingekuwa a whole different thing, but mimi mzee wangu najua angeshughulika and everyone, but my sister, yo, angekuwa so much furious. So ikasemekana, aya, tufanye aje, mnunue rims, but atuambie msee yote, hadi class teacher atajua hadi nini. Kwa kwanza ni si ndo tulia pill, tukasema, mkiweza sema iko assembly itakuwa so much chaotic because hakuna msee mwenye angewahi tusikiliza as prefects. Sasa ikakuwa tinivo tu anyamazie. Tulimsumbuanga kuleta hadi hizo rim papers, man, tulimsumbua. Imagine mimi zangu hadi nilimpatianga siku ya mwisho nikimaliza na KCSE, juu alikuwa amesema tutoki bila kumpea. Sasa mi kenye na find embarrassing ni ati Ni ati mnapiga mission ka hiyo na senior master, bro. Na tena, but eventually mastudent wengine walijuanga, but no one gave a shit, bro. I was edgy at that time, bro. Hakuna mse mwenye angeniambia shit hiyo chuo.
Okay.
President.
General.
Mi yangu yenye ni embarrassing. This time ilikuwa birthday ya ex wangu. So tukapatana, went for a nice cute little date, gave him his gifts. And then later he was going to be outside with his boys. So tukaenda Sarit hapo whiskey shop. So si hapo ni tequila, ni whiskey, gin. So
Hey.
tukafika part ya bourbon. So me, we didn't know how to read that word bourbon. So ni ile na struggle kuisema, and then he's like, "Oh, that's bourbon." I was embarrassed.
Like ali realize umeshindwa.
Yeah, see, I was struggling.
Sasa
I was struggling.
Bro, bro.
it was evident.
I was struggling. And then he was like, "Oh, that's bourbon."
Alikuwa hivyo so much nonchalant about it, right?
I was so embarrassed. No, like, alikuwa anasema just to let me know, but kwangu it's embarrassing.
No, but kwako exactly. That's
Yeah, anacheka because it's like, "Ah, it's normal," but it's embarrassing. Like, eh.
So personally, I used to date like a person, hawa watu wenye hawaongeangi hivyo sasa. So this nigga wasn't a public person, vitu kaa hizo. So yeye hakuwa anajua vitu kaa babe, hadi nini nini.
Kwani alikuwa wa Machakos?
Ati wait, acha. So one day ile yenye tuko na friends nini, nimemuita babe. Unajua alipinduka akasema ati, "Ai, saa mbona unaniita babe? Mi siwai niita hivyo."
Oh, what the fuck, bro?
You see? As in, tulicheka, but kwangu I felt embarrassed and I felt
Kwani alikuwa wa wapi?
Alikuwa anataka
Alikuwa Mkenya?
it was not funny.
umuite aje? Alikuwa anadai umuite?
Ako tu mahali.
Alikuwa sema tu ni wa ushago.
Anakaa Msudi, alikuwa Msudi.
Nakwambia, I am suffering. I am we ni nini?
It's giving Sudan.
Okay.
Ati mi siitwi babe, naitwa Deno.
Ati as in I'm like, kwanza as in hata kusema hivyo alisema tu, "Nilikwambia aje usinitange babe, that's a weird name."
Bro.
As in tulicheka ile yenye ni funny, unaona?
Yeah, but
But personally I felt embarrassed. You're my man, you're so, inafaa kukuita jina kaa hizi. Hey, like hiyo imekuanga ndani yangu. I'm like, nonda ndio niite mtu, maybe ameniita wa kwanza, ndio
Yeah.
yeah.
ameanza na babe nini, and I'm like, oh, we are on the same page, you see?
Exclusive, bro. Yeah,
Yeah, that was so
that's bananas,
Ni kama hizi meme za
embarrassing. And
man.
Odogu please. Mi siitwi Odogu.
then oh, what do you mean? Mi kwanza sipendi kukaa na mtu mwenye ajapitia TikTok, ajui hizo.
Yeah, brain rot.
So nacheka tu peke, nasema, and then kwake I feel like I get, yeah,
Yeah.
So I saw this thing on Twitter actually. I think acha niulize, would you rather take 200 cash right now or flip a coin for 40 million? You know with the coin you can either lose or win.
lose or win.
But the 200K,
Mi niko na trust issues, nipe hiyo 200.
Person, exactly, that's what I usually tell people.
Mi niko na trust issues, nipe tu hiyo 200.
Ni kama mtu atasema ati I'm giving you 100,000 and it's either you give me back, we double it, and then I think kitu ingine ufanye ndio you get the double. Mi nitakwambia acha niende na hii yangu.
Ama ile ati would you rather receive 1,000 every second ama 40,000 per day?
40 day.
We unaweza fika jioni uende.
We
Nipe hiyo thao ya sai. We.
Me muski I feel like kama niko na 200 G's in my account right now, bro, I'm flipping the coin for 40 million.
exactly. You will flip a coin. No, we are saying, no, we are saying now, like saa hizi, the way you are. Nikuja hapa nikwambie this is 200 G's. You flip a coin or nikupatie?
Me muski I'm flipping, man.
Well,
Ah, mi nipe hiyo
I'm flipping.
hata mi
200.
Unajua mimi kwanza napiga tu, unajua 200,000 haiwezi buy hata two good cameras.
nipatie luck. Hey.
Like good good cameras, but with the 40 million I can
Sasa unajua utakosa hiyo
Sasa na ukose.
sasa
40.
What if you lose it? What if you lose?
if I lose, if I lose, I lose, bro.
Ai, mi nipe
Ah, no,
And if I
hiyo.
me I'm not taking that risk.
sasa hebu imagine nikipata sasa.
Nipe nita invest your 200 G's.
Imagine sasa nikipata.
Sasa huwezi imagine juu utakuwa usha lose.
Usha lose.
Sasa si
Hakuna
No,
so
kuimagine juu utakuwa
eh, hakuna.
sikia vile nimeimagine nime lose, imagine sasa nipate. Sasa sija lose.
sasa hakuna kuimagine, utakuwa tu umeikosa.
Hakuna. Hiyo itakuwa luck and
Sisi si nimeimagine sijapata, kwani
ni kama, listen, ni kama venye huwa tunasema if you get, like if you decide to risk, you survive, well and good, success, but if you die, RIP.
Bro, I'm flipping the fucking coin.
You see?
I mean, I'm not.
Hey, 200 G's no, bro.
Hey, hata mimi nipe, I'll invest on that 200G, nitoe 40 million.
Yeah. Give me my money.
Yeah,
Give me my money.
40M, unajua hiyo hadi inaweza kubadilisha life like.
sijakataa, what if I lose the problem? Vitu kama hizo mi I always feel is, ay, mimi ni petty.
What's one thing that's ridiculous yenye you believed as a kid? Acha mi niseme, nilikuwa najua watu wako na tattoo hawawezi donate blood.
Bro, I hey. Imagine hadi wale kwa mtu anafikirianga hivyo. So, you know me and my bro tunafanyanga busy ya tattoo, ya kuchora se tattoo. So, whenever a client DMs me, the first question inakuwaga hiyo, "Can I donate blood?" But the logic inakuanga you can't and you can. Ukichora saizi, it will take you a period of 3 months for you to be eligible to kufanya hiyo donation.
Yeah.
So mimi I got my first tattoo when I was 16 or something. Sasa nilimaking sure nimedonate blood before I got the tattoo.
Walai.
Ndo hadi nikusemange at least nishai donate, but nikakuja nikarealize, ah, kumbe hadi no biggie, you can, you can.
You can, like after some time you can, yeah.
That was a good one, man.
Good one, yeah.
Mi naweza sema nilikuwaga na hizi ma superstition tu za kwanza heaven thing. But then me as I grew up nilikuja kurealize even heaven is not at saa venye kulikuwaga ati hadi ukiwa na tattoo huwezi enda sijui heaven. Mimi na feeling tu hiyo ni misinterpretation ya Bible.
Yeah.
Yeah, that's true.
Mi kwanza mse mwenye alinipatianga raw ni my grandfather. This day we were eating pork and anakuwaga so much religious. Nikamuuliza, si pork is forbidden in the Bible? Akaniambianga hizo ni vitu za Old Testament. The New Testament washed everything. Akaniambia, "You follow the New Testament." From hiyo si aliniharibu, bro. Vile aliniambianga hivyo, aliniharibu kabisa, man.
Aliharibu.
Aliniharibu.
But hiyo story ya tattoos ni because if we say people who have tattoos would not go to, I have tattoos myself, you have tattoos. Do you have tattoos? You'll get there, you'll get there.
Yeah.
You still growing, you still growing.
Inakuanga tu context because people have just taken that part of the Bible, because the same Leviticus hapo chini inasema if you're wearing clothes, wear the same type.
Ah.
So if you're wearing cotton, wear cotton zote.
Wear cotton, yeah.
Unapata mtu amevaa silk cotton, pia we utaenda hell basi kama that's the logic.
Ni kama hiyo ati oh, girls should be covering their
Yeah, hadi men hamfai kupiga fade, walai.
exactly, yeah.
Oh, fade ya nywele. Oh, shit.
And so it used to be like, mbona hamko hapo? You're not insisting on that, but you wanna insist about my tattoos and
Yeah. Yeah.
Bana.
everything.
Yeah, but
So
Funny thing.
pia si ati uweke tattoos zina ati
uweke
By the way, unashikia sana wanakuwaga na tattoo hizo mingi za ufala ndo wanafanyanga hadi ikae kitu mbaya, man.
ndio hao wanakusikia.
Si mi msee kama uko na tattoos mingi za ujinga, zinaweza kuwa mob but smart.
kama za Morgan.
Ni smart by the way. So ni dab. Lakini kuna watoto wanakuwaga wamechora vitu za ujinga. Kuna boy fulani tulikuwa tunamchoranga tattoo. Ana draw kibuyu, unajua mtungi?
Nini?
Kibuyu ya Rina ya mafuta.
Mtungi hiyo ana drawing tu vitu za ujinga, tulikuwa tunachekanga msee.
Ya mafuta.
No, but
No, unajua mtamchora 'cause you guys need the money.
Si ndio?
I feel like people with tattoos have already received hate and rejection from their society. So we cannot hate on ourselves.
Especially in the 2010s.
Yeah.
So acha tu mtu achore chenye anataka, honestly.
Especially in the 2010s hiyo period.
Anataka, yeah.
Even at if a boy umeshika nywele, it was a biggie, bro.
Kwanza babangu akiweza kuona.
It was a biggie.
Hey, ya mamangu, hata
Walai.
I know.
dread. Ati? Ha?
Me, funny thing that is sijaiweka fade. I've never like faded my hair kando.
Walai. I don't know why me, I feel like I like niggas who have like fade. Kitu
Sasa mimi
Mimi fades
ka hiyo.
kenye nafanyanga I
dreads.
Dread, yeah.
don't do fades. Kenye nafanyanga I don't do na feeling itaharibu nywele yangu in a way that nitataka kuweka hii style and now I'm just unable to.
I feel like he'll... Oh.
And then pia nikinyoa nywele mimi na feeling niko naked, bro.
No lie.
I've rejected a lot of jobs because of hair.
Personally, the same way.
Enye nikienda interview wananiambia umepata job but you have to shave.
Lakini sikiza.
Bro, fuck that, man. I'm not shaving my hair.
People have hata a friend of mine alitoboa masikio and then he went to work. So that person akamwambia ati utoe earrings. Akamuuliza nimetoboa jana, huwezi ngoja i heal. Na I'm like, huku nataka.
Gen Z.
Yeah, but it's
Ii.
Gen Z.
giving Gen Z energy.
Yako embarrassing ni?
Yeah. Na ni mimi. Oh, like one thing when I was a kid.
Ni embarrassing, ridiculous, yeah.
So unaona ile yenye ulikuwa unaambiwa ukimeza watermelon seeds Mimi zilikuwa zinanish ati ningekaa heri nikae 3 hours, lakini make sure sijameza hata watermelon.
Zitamea. Ah, yako sasa ni over ridiculous.
Natoa hivi. Kwani
Na ile ya tamtam na Ringo, ati ukiweka maji itakuwa
Oh, zinashikana. Bro, asa walikuwa wanakujanga mtaani huko.
acha hiyo na sweetie, that ka sweet that is written na ka like hivi.
hiyo
Unakumbuka mbedhe, mnakumbuka
I don't know what's the name.
juice cola, ati tupatane
Kaburi.
makaburi?
makaburi.
You remember when we
Hadi by the sigara ilikuwa nayo stuff. Sigara ilikuwa nayo stuff, man. Na bado sasa walikuwa tu wanavuta.
hey, I know, guy. Mimi ilifika place na kaa natoa.
Eh.
And then you know mimi sasa hiyo the fact that I lived around Mitini, sikuwa napata juice cola. So watu wangetoka nazo huko chini, hey, mi nione tunakunywa juice ya juice cola, ningekunywa, alafu siku nitakuwa na hizo memories za what if we die? You see?
Hii sasa kuna siku tunaishi Nakuru. Hiyo juice cola hizo 13 years.
Msheshi Nakuru? Exclusive, bro. I've never knew. 13 years. Bro, cap.
Walai. Okay, mimi sikuwa 13 juu
13? Oh.
Oh,
tulihamia Nairobi nikiwa class 2,
So
yeah.
but my family lived in Nakuru 13 year.
you're basically like 8 years. Oh. Right.
Nimekunywa juice cola, tupatane makaburini. Then tulikuwa tunaishi place fulani inaitwa Mawanga, so you can see the town from my place. So ni kama helicopter ama plane inapita, then the lights zimemulika sana, so it's a specific hollow thing, ni hapo tu imemulikwa na helicopter. And then my mom is like, "Mungu anarudi sahi."
Bro.
Ushaenda magoti ku
Juu umekunywa juice cola, but hizi vitu the same way ulikuwa unasikia ati ikipita sisi wote kwa, if you can remember when you were young, kwa field tumependika, you're like, hi, you
Oh.
Nani anakumbuka Joe wa primary?
believe that?
Joe.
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 Joe alikuwa my friend, si ndio?
Joe. Joe, siku moja tumekaa hivi kwa desk. Out of nowhere, he's like, "Woi, Mungu anarudi." Na hiyo siku tumepigishwa magoti.
That kid was funny, bro.
Nakwambia nilitubu chini ya hizo.
I feel like hizo kwangu mimi hizo vitu zilikuwa zinaniscare. Yeah, those are moments.
Na ile fulani ile ukivaa red na kuna thunder.
Hey,
Ai, hiyo
What?
ati hey,
imetutraumatize msee.
Hadi wa leo mi, by the way, hiyo kitu.
haiwezi toka.
Mimi wanaogopa thunder by the way.
Yeah, 'cause pia umesikia tu kuna watu wako strike then they die.
Naogopanga thunder.
Yeah.
Yeah.
Venye hiyo ya chini ya mti inakuwaga
Ama kuwa chini ya mti. Hiyo ni ukweli though sina.
Yeah.
real.
Yeah.
Venye umesema mmeishi Nakuru and I was surprised. By the way, mi kuna part of my life I've never documented it. Tumewaishi Eldoret. Tumewaishi Eldoret.
Walai, hata si tumeishi Kitengela, sijui kunaitangwa huko mwisho kabisa, Kisaju huko.
Kitengela kuna kuwaga na vumbi vumbi tu, man.
Ati kwanza that time I was like this, hakukuwa na hiyo city yenye iko. You know, the other day I went to Kitengela and I'm like, mniite tu nikae hivi niwaelezee how this place was when I was like 6 years hapo. Hey, that place was kitambo. Unaona ukitoka like hiyo Stitch Farm huko kwa Saitoti and then unataka kununua kitu, you have to come up to Kitengela town back then, na hakuna maduka na ni vumbi.
Crazy.
Hey, Kitengela, it has grown.
Lakini misiba zingine ni za kujitakia. Juu unaendaje kuishi huko?
Sasa if you own a like a nini shamba ya
Kashamba.
Si mjenge kaduka mkwe.
A lot of people wenye wanaishi Kitengela, Utawala, wanaishingi tu kwao, zinakuwaga hazikuangi rental.
me, hey, hadi utawa, yeah, it's true.
Sasa hiyo ndio
Hey, lakini I had fun when I was young. Kwanza shule ndio hii na mimi ndio huyu.
I mean, I never had fun, bro.
Mi naye ningerukisha bag kwa fence nipite chini na niende home, nitoroke shule, niende nikasaidia watu wa ostrich farm, nipewe mayai tu moja kubwa nikimbie nayo.
As a kid, I never had fun.
Hey, I was stubborn. Ai, nimegrow walai.
But I feel like hizo stories zinaweza shika chini.
That is crazy, man.
If we start.
Hatuwezi maliza, man.
Ati, hey, there are so many.
Walai. Do you guys have like a certain thing that you're proud of kwa maisha yako, but you don't talk about it?
Yeah. I'm proud of kwa maisha yangu, but sijui kama nishaiongelelea, but I'm proud because I'm so much talented. Like, I have a lot of talent, so inanibambanga mbaya, man. Mimi
God's favorite, eh?
Hey, I mean,
naonanga msee hajui kufanya kitu and I'm like, hii kitu hujui kufanya aje hii? Hii hujui.
yeah.
Kama sasa boy mwenye ajui maybe ati ajui kucheza soka, ajui, yani tu hayuko sports oriented. Mimi naonanga bro aje sasa. Then I can rap, I can write things and I'm proud of that.
Unajua kudance?
Ah, bro, no. I even don't like dancing.
Unafaa kuwa unasema statement zako and then unasema
I even don't like dancing.
Yeah.
except dancing.
Dancing, bro.
Yeah.
Even hadi tukienda, ndo maana hadi mimi was party. Nikienda tu mahali ati kuparty, kwanza mi hiyo kuchoka tu kwanza. Mi nashangaa ati mtu msee ameenda tu club ati amesimama hadi 3 am, bro, mi usikii siwezi.
Hey.
Mi siwezi, man.
Hadi hili nishi nilale na huko nyinyi mkipiga tu sherehe.
Heri wewe.
Si nyinyi najua nyinyi. Msikia hadi naweza anguka msee.
Walai.
Yeah. Kenye tu inaweza fanya nisimame ni performance ya Sauti Sol, Khaligraph, hiyo ndo tu inaweza fanya nisimame. Bensoul, Toxic.
Toxic. Ama huyo mpindi.
Na mimi napenda Toxic but sijaona akiperform on a big stage, but I feel like this year atapata a lot of gigs. In December will be full of Toxic. Mimi nampenda, he's so much talented.
I feel like ye ku lyrics zake ziko nice.
Ni mnoma. Ujue venye bedhe venye alitokea, mi nilikuwa nasemanga, this guy is not all that.
Yeah.
But sasa venye nilianza kumsikiza, msee ni mnoma msee. I feel like this year we should get a lot of Toxic performances nini nini. But all my life I've been listening to Khaligraph since I was like, nyinyi hadi sijui mbona na discuss na nyinyi.
You know something umesema hivyo and I remembered. The other day kuna mtu alieka bongo and then someone was like, "Why do you listen to bongo?" And for a minute I thought when we were young, imagine hatukukuwa na vitu kama hizo. Like we didn't know what you're listening to. Ulikuwa tu unasikiza.
You guys,
Hadi ulikuwa unasikiza hizi wimbo za kina anaitangwaje this girl aligonjeka. Peep, peep, hello baby, something like that.
Malo.
Yeah, kina Malo, those kumbuke the girl mwenye alikuwa. I feel like we were listening to those songs. But sahi utasikia mtu anasema, "Me, I only listen to trap. I only do this." I'm like, don't judge anyone.
Arbantone.
Maybe ali grow up na haku choose to follow a certain path. So I feel like hii social media imechange so much.
Mliona ile stuff ya Diamond?
Nah, hiyo interview.
Ah,
You so?
Hiyo interview.
hey, yeah.
Yeah, hiyo.
But me, I felt like, mimi, I have a controversial opinion about it. I felt like Kenyans took it too far, bro. Okay, because Diamond, please, you are a Tanzanian, not African, bro. So unajua make the whole perception, yeah, hiyo iseme kwa anything.
Africa, yeah.
But me, I feel like Kenyans kwanza on comment section, they took it too far, bro.
Comments.
Hadi mi niko sure, kwanza huyo interview amake usanii mingi kwa interview, bro. Ujue alikuwa like, yeah, right. Diamond asikii shit, bro. Diamond ako like, sorry.
Hata mi niliona haski
Alafu Diamond, why are you putting the American accent, bro? You are from Tanzania. Just speak ile ya kawaida.
mtu
Ongea tu kama Nyerere. Mimi niliona nikaisha, bro.
No, but me sim blame.
Hadi mimi simblame.
I feel like both parties are at fault because pia mimi sikuwa nasikia what this interviewer is asking, like, bra, una rap.
I mean, imagine mimi nilisikia in the first place because
Hata mi nilisikia the part of the shoes.
Sir President General.
it's
General.
No, but my point is, si we upende, mi nasema.
because mimi napenda hiyo accent. Ah, we, so you get, mimi nakwambia nilirada mara ya kwanza.
Sasa ni poa.
Ehe.
Mi nasema mi sikusikia. So I'm saying I can't blame either of the parties because this guy was literally rapping.
He, yeah.
Huyu na yeye tunamwelewa mali ametoka. So language barrier.
But mimi I cannot blame Diamond for that, bro. Diamond has put Africa in the map, bro, in the world. Me this isn't blame for that. But yo, lakini zingine alichoma. But the PA, hiyo PA wake pia, hiyo swali ilikuwa
Exact. That si ange
Ati swali za kizungu ndio
mbaya.
nguti.
unaita pole.
Hiyo swali ilikuwa mbaya msee. Jua aliuliza anafeel kama fashion ina affect anything in kwa ndoa, si ndio?
Mi hata sikusikia hiyo.
Yeah, aliuliza hivyo.
That question is good, bro. That question is
Yeah.
Yeah.
good.
And Diamond alikuwa in the process of answering it, then the PA was like, eh.
Mimi, by the way, uski the same thing has ever happened to me nikifanyanga interviews on street. I was interviewing a dancer, and acha simtaje because it's my friend na ako kwa industry.
Yeah.
So nilikuwa na interview this guy, ni beshte yangu ile, we are gang. Nilikuwa na interview at a certain point. Nilikuwa namuuliza tu maswali poa. And you know vile tulikuwa fanyanga interviews hiyo time, ilikuwaga so much normal kuuliza tu hizi vitu controversial ndio upate views.
Yeah.
So mi hiyo time ameulizwa, amefanyiwa interview na wase kama watatu, sawa, before me. And mimi ndo nilikuwa nishabook hadi wa kwanza. But the guy was drunk. Sa alikuwa anaropokwa na alikuwa anasema masiri za ndani. Sijui niseme hii, alikuwa Cluster KE. You know Cluster is like a big big nini in Kenya.
Yeah, brand, yeah.
So alikuwa anaropokwa anasema hadi zile siri za ndani because he was drunk. And now mi hadi nikamuuliza swali yenye hata haihusiani na vitu za hizo. Imagine some shori there akasema ati oh, mimi ni manager wake and na mimi najua vizuri wewe si manager wake. Wewe ni mse mwenye unamdai because he's a star.
Yeah.
Sasa tunakuja ati oh, hiyo swali usimuulize, I'm cutting the interview, and I'm like, bro, wewe ni nani hadi mimi sikujui, because nilikuwa najua manager huyu boy. Na huyo dem mwingine anakuja hapo, maana lilinibono sikio ndio ilikuwa the last time I did the interviews.
Ilikuwa the last time nikasema, "Ah, fuck this, man."
I feel like there's just a professional way to go about
To
But I feel like siku hizi the street interviewers pia wameanza ufala.
things.
Siku hizi wanauliza vitu za ujinga hadi mbona ulize mtu ati vitu za
Oh, umejam.
ndio nasikia
Oh my.
Man, imenikasirisha hiyo ndo hadi ilifanya nikatoka industry, bro.
I'm like, ai,
Wanauliza vitu za kijinga. Unakuja kuibisha msee bado unakuja kutafuta content, unaona?
No, but you see these ones, they look for those girls who have their unique style of dressing, and they're like, ati madem kienyeji uvaje?
content. But
Like, you're just trying to embarrass this
Si ndio?
exact,
girl.
Alafu
yeah.
Because you know what, in the comment section, you're going to be like, hey, kwani nyani haoni kundule or something.
And Ngundul, yeah. So you had an aim,
Like, that's crap.
Na pia nilikuja kurealize some of them are scripted.
yeah.
Nikasema, "Ah, the industry is bullshit."
Exactly. Kuna ingine tu mtu anajibu and you're like, umemwambia tu aseme hivyo.
Wengine wana script, wanakwambia sema hii na why. Kama unataka kupata opinion yangu niulize swali,
Yeah.
Yeah.
Swali.
usiniambie kitu nitasema.
Nitasema, yeah.
Atulia boy.
Wewe takutaja mwenye unaharibu industry, bro.
Ebu nipeni maji, nipeni.
Ah, but this was so much fun, man.
Hey, it was.
Yeah.
This was fun, man.
Yeah.
Kwanza leo, man, my apologies. Tumekuwa late on studio, but yeah, it is what it is, man.
Yeah. Yeah.
Gabs and Giggles, yeah, niliwaambia for quality videos, holla at Roll Per Media. Big shout out to the CC Hub. Big shout out to you guys. Big shout out to me for coming to the studio. Big shout out to the director, Mr. Big Shorty Talo. He's been doing the most with the editing, man.
Yeah.
Yeah.
Everyone, your edits are good. Yeah.
Very.
We appreciate, bro, yeah.
Kabisa.
So subscribe to our channel. Find me on Instagram at AJ underscore Africana. TikTok, AJ dot underscore Africana. I was thinking about changing my handles to that guy, AJ. But yeah, I'm thinking of it. So yeah, you guys, final words?
You can find me on Instagram at orange dot underscore pineapple, TikTok Chella, orange dot underscore pineapple 00. Come, let's have fun, guys. Come, let's have fun. Yeah.
Personally, Instagram, it's the Noraya. On TikTok, it's the Noraya. Peace out.
Yeah.
Who are follow back?
Aki, umtell guy.
Una follow 4 people.
4 people.
Kwani wewe ni Jay-Z?
Ni nini imeanza nini?
Wewe ni
Hadi ni kama ulini
Sasa
Jay-Z?
unfollow,
mnaniaibisha.
Wewe ni Jay-Z una follow watu wanne.
si ndio? Aki ulini unfollow. Aki ulini unfollow. Guy.
Huyu ale atakatuma bare, man.
Mnaniaibisha. Ebu mnifollow. I swear.
Msimfollow. Kama umetoka kwa Instagram yangu, usifollow Noraya. Chaka ina follow watu wanne.
Mnifollow nyi wote. I swear nitawafollow leo usiku.
Yeah man, lights off. Cameras cut. Right.